Makosa ya kizazi cha sasa ni kuiga wazungu wakienda wakiona msichana mzuri ashampa maua. Aya, wale maua wanachukua ni kitu muhimu sana, au kwetu bumpe maua takupiga nao la uso hataki hiyo, yeye ataka wallet ina nini? Kwa hivyo mimi kusema hizi zawadi si mbaya, lakini si nzuri, kwa sababu kila leo wewe ukipewa zawadi, upewe zawadi, mwanaume pia hata kuchukua kiwango kile cha juu cha mtoto wa kike ile nitakawe nao. Ndio ukaambiwa mwanamke ni kunyeta, mwanamke ni kusubiri, mwanamke si wa tamaa. Ngoja uingie ndani ya nyumba sasa, ndio tuende vile bwana jirani hapa anavyosema, upate Bible yako ya kutosha ya kusomewa na magazeti, nataka hii, nataka hii ukiwa ndani. Lakini hii wewe ukikaa mtoto wa kike kila leo waletewa, kila leo waletewa, siku utafika utamai kuchukua, kwa sababu si ni binadamu. Unaweza ona wacha mimi niolewe na huu mwenye kunipa tu, na kizazi chenyewe cha sasa chataka hivyo kupewa tu, hawataki kujibidisha, hawataki kutafuta. Kwa hivyo siku utakuja ndani ya ile nyumba, bahati mbaya umeme tu upotee taa na hayuko. Ehe, ukiingia tu hakuna hata habari, mume wangu ulitembeaje? Ah, ah. Yaani ulingoja nije hapa nyumbani kwako kunipa shida, washindwa hata kuniwekea token. Token hakuna, uambue ni pesa hakuna. Mbona siku ile kabla hujanileta ndani ya nyumba ulikuwa ukinilisha, ulikuwa ukinipeleka hoteli kubwa kubwa, weekend unaniendia nguo kwenda kucheza dansi, Disemba unanipeleka Mombasa, unapeleka hapo ndio mambo huharibika. Na wewe kuwa mtoto wa kike ngangari, ule mume akiingia ndani ya nyumba hivyo, ulikataa zawadi zake, mmebarikiwa mkaletana ndani ya nyumba. Sasa kosa hiyo taa, una nafasi ya kubweka kama umbwa anavyoona mgeni akiingia. Utamwambia mimi nilikataa mabashabasha yako yale ulikuwa ukileta, nilikataa nguo zako, ya nini tena umenileta hapa kwa dhiki? Sasa wewe kani mwanaume kweli, zile ulikuwa nipa siku zile ukinitafuta tafuta zilete, ungezileta hapa ndani ya nyumba kwa wakati huu. Pale ndio inavuta penzi, lakini hizi za kunipa nje nje, tukija ndani ya nyumba ni shida. Wengi wanachukua hata gari kukodisha, anakuja kukumita akikuletea zawadi, gari ni ya kukomboa. Wewe ukitoka pale ushakufa moyo, misioni sisikii. Ukikaa na kamchapo, mwambia bwana, leo nimepelekwa out, sijakwambia niko jua Pajero Rolls Royce.
Lakini mama, unajua mwanamume atafanya kitu chochote akupate.
Eh?
Hata kama nikukwambia bodyguard wa Rais Ruto atakwambia ili akupate tu.
Ako, na, ngoja wa sasa wa sasa hakuna mpango ngoja nikwambie, sitaki maua, nilete ndani ya nyumba, ndio maua yangu.
Ehe. Lakini ndio mpango, wewe nitakupataje mama? Na unasema hutaki maua.
Sasa zile vituko ulikuwa unataka kufanyia huko nje, hizo zawadi lete ndani ya nyumba, tusiende Ulaya, bado hatujafika Ulaya. Manake hao watoto wa sasa wanaiga sana Ulaya.